Nilianza jana, leo sasa naenda taratibu. Jana nilikuwa nahubiri, leo nataka nikufundishe kidogo. Amen. Shetani wakati anatengeneza serikali yake na utawala wake wa kumwandama mwanadamu unaitwa wewe. Nilikwambia jana, kama tulivyosoma kitabu cha Waefeso, alianza kwa kutengeneza falme na mamlaka wanaoshughulika na anga, ambao tukaona tena katika Waefeso pale ya pili, ambao hata sisi Biblia inasema tulifuata zama za yule mkuu wa anga wa uweza, tukatumikia maovu kama wengine walivyotumikia. Anadili na kutoa mamlaka kitaifa, kikanda, kila eneo. Maana shetani hawezi kuwa mahali pamoja kwa wakati mmoja, ila ameunda serikali yake ambayo inawajibika kwake, na lazima haya majitu yote uyapige na kuyashinda. Kumbuka kichwa kinasema ushindi hauji bila mapigano. Amen. Ukitaka uzima wa milele lazima upambane. Ukitaka amani lazima upambane. Ukitaka kula vizuri lazima upambane. Ukitaka kuvaa vizuri lazima upambane. Ukitaka nyumba ya kifahari lazima upambane. Ukitaka gari kali. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anahubiri juzi kanisani kwangu bwana. Yule mhubiri bwana alitutia changamoto ya hatari. Anasema yeye sisi tunaendesha magari, yeye anaendesha mnyama. Yeye anaendesha mnyama, sisi tunaendesha magari. Maana dudu analoliendesha my friend, hata likipita hivi unasema mwanaume yule anapita. Haya mambo yote yatatokana sawa sawa na mtu anavyotafuta, anavyofanya bidii, anavyomheshimu Mungu. Aidha uende upande wa shetani. Ukitaka chai ile yenye akili ambayo na kuku asubuhi, kuku analiwa asubuhi na mapema. Samaki ujue usoga mchana ni asubuhi na mapema. Sasa pale chapati, kuku au samaki pale, kuna juisi, kuna matunda, kuna maziwa fresh, kuna chai ya rangi hapo. Wow! Lazima upambane. Ukitaka mboga saba lazima upambane. Blouse yenye akili na sketi na hey, my friend. Huyu muuni anaitwa shetani, dudu shetani. Liliweka utaratibu mbaya ambao Daniel aliwahi kujua siku fulani. Akaamua maombi yako haya unayoyaomba siku ya kwanza tu yalisikiwa, ila yule mkuu anga la Uajemi, shika hivi, sogea hapa mbele kidogo. Mkuu anga wa Uajemi amezuia hapa kisidondoke hapa, paka ametokea Mikaeli kupambana nalo, ndio mimi napita kuleta majibu kwako, na hivi nimewaacha kule. Siku moja niliona nilikitambaa jeusi kama la kiganga jeusi limefunika mji wa Mbeya. Na mimi Mungu amenisaidia kidogo, naomba nisaidie zaidi. Mimi napenda kupambana, alafu napenda vita, alafu naombaga maombi yote. Maombi ya baraka, maombi ya uzima, maombi ya amani, maombi ya kupiga watu, maombi ya kuacha, yote mimi naomba. Kupiga wachawi, yani vyote. Nikawa napambana naomba, nilipokuwa naomba vitu fulani, nikaona likitambaa jeusi limeifunika Mbeya. Wachungaji tumevaa kola, tuko chini ya lile limwamvuli, tunatembea nalo hivi. Na mimi nikawa nauliza Mungu, haya mafunuo manake nini? Ananiambia mko chini ya himaya na utawala msiouona kwa macho, bado hamjaushinda. Kitaka kutoka lazima utoboe hapa. Ndio hivyo ilivyo, ndio hivyo. Atatoboka tu. Atatoboka tu. Nilipoendelea kuchachamana yale maombi, niliona kitu cha ajabu. Alafu Mungu akatoa ushahidi wa watu wawili. Niliona nimetoka hapa, mimi naishi juu hapa, siishi chini hapa. Ndugu wananchi, tunaelewana? Naishi juu hapa. Alafu mtu mmoja akanipigia simu akasema, mchungaji, nimeona ndoto ya ajabu. Sasa ndoto gani? Anasema nimeona unatembea juu ya vichwa vya watu.
Nikaambia ndivyo itakavyokuwa, maana kuna wakati sisi kwa tunatembea wengine wametukanyaga juu. Nikaona niko hapa. Alafu ukishaona tu hivyo na mambo ya kawaida yanaanza kubadilika. Sasa shetani amedhibiti anga, alafu amemtuma yule, sogea kwa hapa kidogo, usikae katikati pale, njoo my friend hapa. Ametuma yale makuu ya giza nayo yaambia yakashika fahamu. Shika kichwa chake mikono miwili. Bwana jiamini ndugu yangu, wewe usishike mwamvuli. Sema huyo ni mwanadamu mmoja au ni wakuu wa giza wenye kutia tabia mbaya na maamuzi ambayo yako kinyume. Wanasema mkiangusha kila elimu inayo. Elimu ni nini? Ni mafundisho mabaya yanayoingia kwenye kichwa cha mtu, matabia maovu muyaangushe, mambo ya kukata tamaa, mambo ya kushindwa, mambo ya kutamani ufe, mambo ya kuona yako humu. Limetoka hapo likatengeneza pepo wabaya, pepo wachafu ambao wanashughulika na magonjwa, ambao ukisoma Mathayo 4 Biblia inasema walimletea Yesu watu waliofungwa na pepo aina mbalimbali, akawafungua. Njoo my friend. Sasa bado umeshikwa kichwa, bado huku anga livitiki, bado tena umepigwa kupooza, bado tena umepigwa kansa, bado tena umepigwa sukari, bado tena umepigwa utasa, bado tena umepigwa uvimbe. Mtu huyu mmoja, ushindi auji bila kupigana. Ngoja nikuombe leo, nakupa kwanza mwongozo my friend, utanielewa tu baadaye. Waongezeke vijana hapa watatu, kuna kazi mpaka huyu kikombe awe huru. Ni lazima ama, ndio maana Mungu anaongea kwa habari ya kunitafuta kwa nguvu zote, kwa moyo wote, kwa akili wote. Ni maneno matatu yenye semina ya miaka 5. Ongezeka hapa my friend. Lilipotoka hapa ni shetani limekamata hapa, likashuka tena likatengeneza madudu ambayo yaongelea leo yanaitwa miungu. Sema miungu, ambayo Mungu sasa alikuwa analalamika sana na taifa la Israeli, msiabudu miungu mingine, msiende kufanya agano na miungu ya. Alikuwa analalamika sana sababu hii miungu ina kazi kubwa sana ambayo leo nitaiongelea kidogo. Sasa njoo hapo my friend. Tawafuta haya yote ninayosema, wala wewe sio giza wala sio magonjwa, nitayafuta tu. Usimame hapa. Mnamuona huyu sasa? Shetani anataka kuabudiwa kwenye mataifa. Wewe ibilisi, nyoka la zamani ulilotupwa, una ghadhabu, una muda mchache, unapigana vita duniani na watakatifu waoni na wanadamu wamemkataa Yesu, lakini una ghadhabu, una muda mchache, unapigana vita duniani. Lakini yuko Yesu aliyekuweza, nasi tuko nyuma yake. Utapigwa mipigo yote. Ai! Kama sasa hivi nasikia tenda ya kuombea watu, yani kazi ya kupiga pepo, naona kama ndio wito wangu mwingine ambao Mungu ameniongezea. Yani nina hamu ya kuombea watu, alafu nasikia raha. Sasa hawa wanaitwa mamiungu. Mamiungu ni wawakilishi wa shetani duniani. Ataabudiwaje? Ataonekanaje? Atafuatwaje? Ndipo sasa akasema nitatoa vitu ambavyo watu wa Arusha wataviabudu, watu wa Moshi wataviabudu, watu wa Dodoma wataviabudu, mataifa yataviabudu, watavisujudia hivyo. Hivi vitu huwezi ukaviokota njiani, hivi vitu huwezi ukaviokota barabarani. Akatengeneza kuhani wake anaitwa mganga. Yeye ndio, njoo hapa sasa. Wachawi katika level ya uchawi, katika level ya kigiza, wachawi wako chini sana, wala hata sio wa kuogopa. Wale unatakiwa saa nyingine unawapiga makofi ya kawaida tu haya.
Hata wana kazi sana katika level za kishirikina. Mganga wa kienyeji ana nguvu kuliko mchawi, kwa sababu mchawi yeye, huyu mchawi akisha, maana kumbuka, ona ulivyo na kazi, wakuu wa giza, pepo wachafu, wachawi nao wanakwenda kumkaba huyu, na wana dini nyingine, ni mtu huyo huyo mmoja. Maskini ya Mungu, unatia huruma wewe, yaani bora leo uokoke. Ni mtu huyo huyo mmoja. Huyu akimpiga huyu, akimwonea huyu, akamloga huyu, huyu moja kwa moja akili zake zitamuongoza kwa hapa, kwa mganga. Akija kwa mganga, bado ni ile ile serikali ya shetani. Hivi tunaelewana? Bado ni ile ile serikali ya shetani. Akija kwa mganga huyu, huyu mganga mponyi, ila anamuongezea dozi, anampunguzia, alafu ndio hawa sasa wanaosema sasa ya kwamba sasa utakuwa na masharti, utakuwa na dawa, utakuwa na nini ambacho cha kuishi. Sasa huyu mchawi, njoo mganga sasa, nisahau samahani, lakini tafuta haya. Nafundisha ili watu waelewe kwa mifano. Huyu ni mchawi anapiga hapa. Huyu kikombe anakuja kwako. Kwako wewe sasa ndipo ambapo kazi yenu kubwa huwa ni kuelekeza watu kuabudu Mungu mwingine. Bwana Mungu alifuta hilo, Yesu alifuta hilo, Yesu alifute hilo, Yesu alifute hilo, Yesu aondoe mateso kwako. Yesu alifute hilo. Mwende kwa amani ya Bwana. Sijajua kama kidogo hii picha imeeleweka. Imeeleweka hii picha? Nimwabudu nani mimi kama siyo Mungu? Nimwabudu nani mimi? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Nimheshimu nani? Nimheshimu nani mimi kama siyo wewe? Nimheshimu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kumheshimu ila ni wewe Jehova. Nimheshimu nani? Nimheshimu nani mimi kama siyo wewe? Nimheshimu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kumheshimu ila ni wewe Jehova. Siku moja nilikuwa nimemaliza ibada Jumapili, nimechoka sana, maana na ibada tatu kutokana na eneo sio kubwa. Wakati nimechoka, Roho Mtakatifu anasema tangaza semina kesho.
Na unatakiwa ufundishe wewe mwenyewe na ufundishe kukombolewa kutoka kwenye haya madudu yanaitwa miungu. Angalia, mbavu zinauma, nianze kesho tena. Nikaitile sauti nikasema, watu wa Mungu, nasikia kesho nifundishe kukombolewa kutoka katika miungu. Hata sijui nitasoma andiko gani. Kwa hiyo tutaanza semina hapa Jumatatu mpaka Jumapili. Wakati natangaza, watu wakaanza kulipuka pepo. Hatutaki. Hatutaki. Nikaanza huduma ya kukemea pepo zinazokataa hiyo semina. Hakuna tangu nimefungua kanisa semina iliyowahi kujaa kama ile. Watu walijaa na watu walifunguliwa mno, haijawahi kutokea. Walilipuka pepo paka watu ambao sijawadhania kwenye maisha yangu. Katika kupiga ufalme wa giza, usizani kila kitu kitapigika. Kuna vitu vingine vitapigika kwa neema na maelekezo. Yesu anatoa tafsiri rahisi, anasema hivi: ni kweli mitume munaombeaga watu wengine wanafunguliwa, lakini tafsiri nyingine ni hii nawapa leo, mengine hayatatoka, yanahitaji nguvu tena zaidi ili yaweze kutoka. Mnaweza tukafanya kazi ya kupruni matawi kwenye maisha ya watu, lakini hatukufanikiwa kung'oa yale mamizizi ambayo ndio yanatawala na kucontrol. Na hii semina wiki nzima, kila siku usiku nilikuwa napambana na nyoka mmoja, joka moja linatokea milima ya Rungwe, linatokea kwenye kajumba ambacho juu kamefunikwa ni kitambaa jekundu na kuna msalaba mwekundu kama umejaa damu. Ndio ile joka lilikuwa linatokea hapo, lakini Bwana alipa maana yake. Nilikubwa hivi usiku kucha tunachomana nalo tu, linatoka damu, nataka kunimeza, linapigwa linapigwa mpaka nikishtuka hivi nimeloa shuka lote limeloa maji. Miungu ni nini? Namba moja, ni kitu kisichokuwa Mungu ila kinaabudiwa. Miungu ni kitu kisichokuwa Mungu ila kinaabudiwa, kinaheshimiwa, kinaogopwa, kinatolewa sadaka, kinaombwa na kufanyiwa ibada. Na watu wengi sana wana mamiungu yao, na wengine wanasema nimeokoka, ninamwabudu Mungu wa mbinguni, lakini hafati maelekezo ya Mungu wa mbinguni, bado anakula dozi za haya mamiungu. Miungu ni kitu kisichokuwa Mungu ila kinaabudiwa, kinaheshimiwa, kinaogopwa, kinatolewa sadaka, kinaombwa, kinafanyiwa ibada. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 17. Miungu ni kitu kisichokuwa Mungu ila kinaabudiwa, kinaheshimiwa, kinaogopwa, kinatolewa sadaka, kinaombwa na kufanyiwa ibada. Nataka tutangaze leo katika mji wa Arusha, kwa sababu wengine tutawatangazia kwa niaba, maana lazima atokee mtu mwenye neema atangaze kwa niaba ya wengine. Tunataka tutangaze katika ulimwengu wa roho, maombi ni kitu kipana, na maombi yakifanywa kwa imani yana matokeo makubwa. Na leo hii kuna watu hapa ambao watatoka katika vifungo ambavyo hawajawahi kuviona wala hawajawahi kuvijua. Nisomee my friend Mkebe.
Kumbukumbu la Torati 32:17, Biblia inasema walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu,
Walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu,
kwa miungu wasioijua,
kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu.
kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu.
Hebu sema miungu wasioijua, miungu mipya iliyotokea siku za hivi karibu.
Miungu wasioijua, miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu.
Uketi, Mungu yuko Mungu mwenye kujulikana, aliyeumba mbingu na nchi. Lakini iko miungu mipya iliyotengenezwa na Ibilisi, ambao watu wamekwenda na wametoa sadaka na wakaabudu wasijue madhara yake. Ni miungu mipya tu. Tutakwenda leo vizuri kidogo. Ni miungu mipya tu ambao babu zetu bila kujua, watu wa nyuma bila kujua, wakaiendea kwa maelekezo ya waganga wakapewa. Kwa sababu hii miungu huwezi kuikota. Nimesema huwezi kuiokota, lazima wewe atakayekupa. Wengine walipewa nyoka, wengine walipewa jiwe. Samani katibu, samani baba yetu, hata ninyi mliwahi kuwa na haya madudu, uliwahi kuongea kule Mbeya, nyewe mlipewa nyoka muabudu, chato, haya madudu. Katibu wangu wa kanisa wakati nafundisha, kumbe wao walipewa mkia wa farasi, umejengewa kajumba. Katibu wangu wa kanisa, ni miungu mipya tu. Nyoka ni miungu mipya tu. Yuko alikuwepo kabla na kabla na kabla. Hii ni mipya tu ambayo inatakiwa ivunjwe, iharibiwe, iteketezwe, ni mipya tu.
Amen. Amen.
Katibu wangu wa kanisa alikuwa anasema wao wana mkia wa farasi, umejengewa kajumba, watu ndio wanakwenda kuabudu hapo. Na anasema kuna wakati jioni ule mkia wa farasi huwa unatoka unaenda mtoni kuoga. Kwa hiyo anasema Mungu anaenda kuoga. Kwa hiyo anasema tunachokiona ni moto tu. Unatoka kwenye kile kijumba unaelekea motoni, wao watu wapiga vigelegele. Baadaye unarudi, unaingia. Haya mambo yana madhara kuliko unavyojua. Ni miungu mipya tu. Ni miungu mipya. Miungu ni nini? Namba 2. Ni vitu vinavyotolewa na ufalme wa giza kwa maagizo ya waganga ili wanadamu wafanye ibada. Ni vitu vinavyotolewa na ufalme wa giza kwa maagizo ya waganga ili mwanadamu aweze kufanya ibada. Inaweza ikawa sanamu, inaweza ikawa jiwe, inaweza ikawa nyoka, inaweza ikawa mnyama, inaweza ikawa jua, inaweza ikawa pembe. Hivi ninavyoongea hapa kuna watu wanaelewa kwamba wao wanaabudu nini. Maana wanadamu ni wabishi, wanaabudu Mungu wa mbinguni na wanaabudu vitu vyao. Wana siri nyingi, kama alivyokuwa anafundisha mtumishi wa Mungu Pascali hapa. Kuna mtu mmoja alikuwa anatusumbua pale, kanisani pale. Ninaomba pepo zinatoka. Akija huku kwao, palikuwa ni Moshi. Akija kwao, akirudi ana pepo nyingi kuliko zile. Unakemea tena zinatoka. Akija Moshi mwezi wa 12 akirudi nyingi kuliko zile. Nikamwambia mbona unataka kutulia hivi, unadhani kukemea pepo ni rahisi? Nyinyi mapepo sio chakula. Useme ukweli hapa una nini? Akasema baba, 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 kila napokwenda mwezi wa 12 nikikaa huku nasimangwa natukanwa, huwa nakwenda kwenye ibada za nyumbani baba, tunaenda tunazifanya kwenye mapango baba, tunatoa sadaka baba, hizo ndo zinazokumaliza. Hebu sema vitapigwa leo.
Vitapigwa leo.
Takufundisha namna ya kutoka. Sema vitapigwa leo. Namba 3, ibada ya sanamu ni nini? Au kuabudu miungu mingine ni nini? Andika, ibada ya sanamu ni tabia chafu. Kolosai 3 mstari wa 5. Kolosai 3 mstari wa 5. Hata wewe uliye mzinzi unaabudu sanamu. Ibada ya sanamu ni uchafu, tabia chafu. Tabia chafu. Kuabudu miungu mingine, hata hayo matabia ya uongo, kiburi, ujeuri. Usichanganye habari. Ukitaka kumwabudu Mungu wa mbinguni, kuna tabia lazima uziache. Kinyume na hapo, jua wewe ni mpagani. Na wala usipoteze muda wako kwenda kusali. Fungua duka lako Jumapili, kwa sababu Mungu hachanganyiki. Kila anayetaja jina la Bwana aache ubaya. Usitaje jina la Bwana huku ni mbaya. Umejaa wivu, umejaa hasira, kiburi, jeuri. Unashika Biblia unaenda wapi? Rudi nyumbani. Soma Mheshimiwa Mkebe.
Kolosai 3 mstari wa 5. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, Mawazo mabaya na kutamani ndiyo ibada ya sanamu.
Rudia tena.
Uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani ndiyo ibada ya sanamu.
Rudia mara tatu, nifuate nyuma.
Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani ndiyo ibada ya sanamu.
Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu, na mengine yote yafananayo na hayo yaliyo machafu. Mtu yoyote anayoyafanya anaabudu sanamu, anaabudu miungu mingine. Sasa tuone katika pointi ya pili, kwa nini miungu hii ina nguvu? Kwa nini miungu ina nguvu? Kwa nini miungu ina nguvu? Kwa nini miungu ina nguvu? Namba moja, ipo kisheria. Miungu ina nguvu kwa sababu ipo kisheria. Ipo kisheria. Ipo kisheria. Inajulikana. Ndio maana haleluya.
Amen.
Kama umeshaandika kwa kisheria niangalie. Roho Mtakatifu aliniambia juzi, akaniambia hivi, unajua andiko linalosema kwamba hamjui kuomba? Nikasema andiko hilo nalijua. Unajua kwa nini linasema hamjui kuomba? Nikasema hapa sasa ndio sielewi vizuri, unielekeze sasa. Akanambia hamjui kuomba kwa sababu moja, hamjajua siri za Mungu. Mungu ana siri, ana mambo mazito, ana mambo matamu, ana uelewa mpana ambao mwanadamu hawezi kufahamu kwa akili za kibinadamu, lazima aingie rohoni. Lakini mbili, hamjui siri za shetani. Shetani anaweza kukutesa kwa kitu kidogo sio kijua, lakini roho akishakujaa ndani. Ndio maana tunasisitiza watu wajawe na Roho Mtakatifu. Na hata kesho mimi naomba uwanja huu wote, fungua moyo wako, mwambie Bwana, mimi nahitaji Roho Mtakatifu mwenye kujua ulimwengu wa roho, mimi siujui. Lakini tatu, anajua kuomba kwa kuugua kwa mzigo, kwa pointi kusikoweza kuelezeka, kutamkika kwa akili za kibinadamu. Watu wanapoenda kwenye miungu hii, kitu cha pili wanachokifanya, andika, ni agano. Agano linaheshimika na Mungu, agano linaheshimika na shetani. Wewe ukifanya agano na Mungu leo, shetani anajua beauty, ana agano na Mungu, ana mikataba na Mungu. Shetani anajua na atakuogopa na hatakuingilia. Na mtu yoyote anayekwenda kufanya agano na shetani, Mungu ananyamaza kimya. Ndio maana mtu akienda akisema tunataka mali na kila mwaka tutaua ndugu yetu mmoja, Mungu ananyamaza kimya na ndugu anakufa. Agano lina nguvu, ni maapiano. Ongezea, andika, ni maapiano. Yeye makata. Ndio maana kuna point ambayo naifanya na hii nakupa na wewe mzazi unaweza ukaifanya, ambayo Roho Mtakatifu alinifundisha akanambia Mungu anaheshimu sana mzazi na neno la mzazi lina nguvu. Ndio maana mzazi akienda kwa mganga wa kienyeji akaahidi kuwatoa watoto wake kuwauza, neno la mzazi linapokelewa, lina nguvu. Mungu akanambia tumia neno lako kuwakabidhi watoto wako, kuwafundisha, kuwaombea, kuwaleta kwangu. Na mimi nasikia kwa na mimi huwa naenda kanisani nasema Mungu, kama ulivyonifundisha, si unajua ya kwamba sasa hivi nikisema nimuue Noa nipate mali, si unafahamu kwamba watampiga? Mimi simuui Noa, mimi naleta kwako, nitunzie, nihifadhie, nifichie, weka hekima, weka busara, weka huduma, weka vipaji, na watoa kwa Mungu. Nasema leo kwa heshima ya Mungu aliyonipa kama baba wa kiroho, ambaye baba yangu mahali hapa akanipa heshima kusema mahali hapa, ninatamka leo kwa amri ya Kristo ya kwamba ninatamka hata kama kuna mizimu ya kwenu, kuna miungu ya kwenu ambayo Ina uhalali wa kukukamata. Naitangazia leo, nasimama hapa kama baba wa kiroho ya kwamba lazima utoke uwe wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna andiko moja linasema, hebu fungua kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 23. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 23. Fungua kwa mara moja. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 23. Fungua hapo.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 23.
Soma.
Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watu wa mwana wa wanadamu.
Rudia taratibu tu, usiwe na haraka mtu wa Mungu.
Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe
Sio watu.
watumwa wa wanadamu. Narudia tena, mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu.
Oketi. Okay. Niangalie usoni. Bwana asifiwe sana. Unanielewa lakini? Itikia basi kwa nguvu. Unanielewa?
Amen.
Unajua usiwe mbishi hapa, uko eneo la watu. Mimi na wewe tumekaribishwa hapa. Kwa hiyo ukishaenda nyumba ya mtu usiwe mbishi. Tukisema sema amina, unasema amina. Nyumbani kwako ndo ukawe mbishi. Amen. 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 Fanya hivi. Amen. Amen. Sasa Biblia inasema eti mlinunuliwa. Hii biashara ilifanyika saa ngapi ya kuuzwa huko? Alafu tukanunuliwa tukarudishwa. Maana kuna kilicholipwa ndipo Abiudi apatikane. Kuna kilicholipwa, alafu kilicholipwa ni cha thamani. Sasa muulize jirani yako, wewe uliuzwa saa ngapi? Hivi mnanielewa watu wa Mungu? Tumenunuliwa kutoka wapi na tuliuzwa saa ngapi? Okay, jibu lake Zaburi 106 mstari ule wa Zaburi 106, fungua mstari ule wa 35 hadi 42. Hapo ndio kuna makabidhiano yako hapo. Alafu Yesu anakuja anasema, sasa Abiudi umenunuliwa, umetoka huko, mtukuze Mungu. Zaburi 106 mstari ule wa 40 na mstari wa 35 hadi 42. Mstari wa 35 hadi 42. So
Mstari wa 35, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao,
bali walijichanganya na mataifa
wakajifunza matendo yao,
wakajifunza matendo yao. Hapa ndiko biashara mbaya inayoanza kati ya mume wako na shetani, kati ya mke wako na shetani, kati ya watoto wako na shetani, kati ya babu zetu, bibi zetu na shetani. Walijifunza matendo mabaya wakajichanganya. Endelea.
wakazitumikia sanamu zao,
Wakazitumikia sanamu zao,
nao zikawa mtego kwao.
nazo zikawa mitego kwao. Walipomkataa Mungu wakafanya wanaoyataka wao, wakazitumikia sanamu za, ikawa mtego. Nitakwambia habari ya mtego, ukawa mtego. Endelea.
37, naam, walitoa wana
Naam, walitoa wana wao na binti zao
wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani.
kuwa dhabihu kwa mashetani,
38, wakamwaga damu isiyo na hatia,
wakamwaga. Hebu sema walitoa binti zao, sema kwa sauti, wawe sadaka, wawe dhabihu kwa mashetani. Endelea kusoma.
wakamwaga damu isiyo na hatia,
Wakamwaga damu isiyo na hatia. Endelea.
damu ya wana wao na binti zao.
Damu ya wana wao na binti zao
Waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani.
waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani.
Nchi ikatiwa unajisi kwa damu.
Nchi ikatiwa unajisi kwa damu.
Ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao,
Ndivyo walivyotiwa uchafu kwenye kazi zao,
wakafanya uasherati kwa matendo yao.
wakafanya uasherati kwa matendo yao.
40. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake,
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake.
akauchukia urithi wake.
Sikiliza, punga mkono hivi, punga mkono hivi, nitazame usoni kisha soma. Katika ule mlima Moria ambapo Ibrahimu alikwenda kumtoa Isaka, katika mlima wa Moria ambapo Ibrahimu alikwenda kumtoa Isaka, pale kulikuwa kuna madhabahu ya Wakanani. Wakanani walikuwa wanaabudu miungu mingine, hawajamwabudu Mungu wa mbinguni. Twende tuhubiri pamoja. Sema, katika mlima Moria kulikuwa kuna madhabahu za Wakanani. Sema, Wakanani hawakumjua Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi. Wewe mama usemi pale, sema hawakumjua Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi, walikuwa wanaabudu miungu yao. Sasa nisikilize, kitendo kimoja kibaya kilichokuwa kinafanyika katika zile madhabahu zile za Wakanani, kuna lidudu limoja walilitengeneza ni kama lina mdomo, alafu mule ndani walikuwa wanawasha moto. Nitazame vizuri, walikuwa wanawasha moto Wakanani saa ya kuabudu miungu yao, kama ambavyo kuna wakati ninyi mnaendaga kwa siri, mnaendaga kwenu, mnaendaga makaburini, mnamwaga maziwa, mnamwaga pombe, mnachinja nyama, mnakula haraka haraka, mkizani rahisi, lakini mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa roho si ya kawaida. Wakanani katika ile madhabahu yao, my friend, kuna tukio kwa wanalifanya la kinyama sana. Ile miungu yao ilikuwa inadai sadaka za watoto wachanga. Kwa kuna wakati wa mama wanawatoa tena, huku wanaimba, huku wanafurahi, wanawatoa watoto wachanga, wanawarusha kwenye ule moto. Katoto akiwa kazima kanalia kanateketea mule, wakawatoa wana wao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu kuwa na hatia, ukawa mtego kwao. Sikiza nikwambie, tabia moja ya wale pepo wakuu wa giza, tabia yao moja mbaya zaidi huwa mojawapo ni kutia ukatili na kuondoa utu kwa mtu na kumfanya kuwa mnyama. Hata wana wa Israeli waliwahi kupitia kipindi fulani, waliwahi kuchukuliwa utumwani. Waliochukuliwa utumwani, watoto wao walikuwa wanapigizwa kwenye miamba, watoto wachanga. Ni ukatili wa shetani. Ndio maana kuna watu katika kile kitabu cha Zaburi wanasema, Mungu ukumbuke wana wa Edomu waliowaseta watoto wetu katika mama. Ni nani atakayewapatiliza? Sasa nikwambie my friend, juzi Roho Mtakatifu kanionyesha jambo moja la ajabu. Nimeamka paka nasikia kichefuchefu, akasema hautaki kuhubiri, nataka nikuonyeshe mambo yanayoendelea wewe, na ukizubaa utayaona kwenye nyumba yako. Nataka niliona mtoto wa miaka kama 6 anatoka shuleni, ananyonyesha hivi. Alipokuwa anatoka shuleni anarudi nyumbani, libaba likakashika, likakaingiza ndani. Katoto ka kiume likakavua nguo ka miaka 6, likakaingilia kinyume paka kakajisaidia haja kubwa. Anasema haujajua shetani anazofanya. Nataka makomando, watu waliojitoa, wanaomtafuta Mungu, wanaoomba zaidi ya kuomba, wanaofunga zaidi ya kufunga, wanaonipenda zaidi ya kunipenda, wawe na komando, wakawatoe watu wanaonewa, wanateswa, wazazi hawana taarifa. Shetani ameweka madhabahu zake, anadai vitu vya kijinga. Ndio huyo anayedai mikono ya albino, ndio anayedai mama yako afe, ndio anayedai baba yako afe. Ni nani atakaye kwenda kusema ninakuja kwa jina la Bwana, nikiangusha mahali palipojengwa, mahali palipowekwa kinyume na Mungu wa mbinguni, nikiwakomboa wote walionaswa na shughuli za kipepo?
Alikuwa anaambia wana wa Israeli, anawaambia mnapoenda huko msifanye agano na wenyeji wale, wala msiabudu miungu yao, wala msitoe sadaka kwao, kwa sababu sadaka ina nguvu kuliko mlokole anavyoielewa. Sadaka ndio inaojenga ufalme wa Mungu, na sadaka ndio inaojenga ufalme wa giza. Unapotoa sadaka kwa mashetani, unauimarisha ufalme wake. Unaponyima kwa Mungu huyu, unadhoofisha kazi. Ndio maana kuna wakati fulani tunakuwa na speaker hizi. Hata humu kuna watu wengi wanaishi kwa mitego na wameshindwa kutoka, na hii mitego imezuia hata ibada za kiroho, imewafanya watu kuwa mapagani wenye roho mbaya na wakatili, wauaji na wakorofi. Ekora masket. Siku moja alikuja baba moja Kacheche. Ukimwona baba yuko hapa amekaa mpaka leo anaendelea na mama, unamwona pale nje na mvi wanazo. My friend, moto wanaujua wenyewe, walikutana naye wanajua wenyewe, wanapaswa kuheshimiwa na kusikilizwa, na wakikuombea Mungu anasikia. Alikuja baba mmoja akasema, mchungaji, naomba uniwie radhi, nataka kuokoka. Japo kwa wengine bado mshaona kwa mbaya, kwa sababu inatakiwa unapoingia kwa Kristo uingie kweli. Nikamwambia niambie, akasema tulipokwenda mapatano hayakuwa wachukue mke na mtoto wangu, mimi na mke mmoja na mtoto. Mapatano ilikuwa ni watu wengine. Ona mtu anavyoongea. Shetani ana roho ya ukatili. Biblia inasema huyu ni mwizi, ni muuaji, ni mvurugaji, hana mapenzi na mtu. Vitu vya shetani hata siku moja vitakuwa na ladha. Vitakavyoanza kuingia ni kama utamu, vitafika hapa vitakaba. Anapohubiri injili shetani anachukia, yani mapepo hapa yanachukia. Lakini ngoja nikupe siri moja. Kila mtu aliyeokoka ana malaika wasiopungua 6 wanaomtangulia. Na malaika wanaongezeka kutokana na neema na utumishi wa mtu anaokuwa nao. Kwa kuna mwingine ana malaika mpaka 100 wako wanatembea nao. Kwa hapo nilipo niko salama ndugu yangu. Yaani hapo nipo na malaika wao sio waona.
Amen.
Yaani nitatoboa hizi my friend.
Hallelujah.
Haya makoi.
Amen.
Haya madudu yako serious. Hayana utani. Yana viapo vya kumaliza koo, yana viapo vya kumaliza kabila, yana viapo vya kumaliza mataifa, yana viapo vya kumaliza watu wote. Hayana utani. Yalikabidhiwa, yalipewa kisheria, yalipewa kimikataba, na yao yanafuatilia. Naona mimi hapa ninavyokuombea wewe hujajua. Mimi sihubiri mtu mmoja. Mimi nahubiria familia yako yote na baba yako. Hapa mimi ninaomba, ndio maana mimi namwambia baba hapa, namwambia baba hapa, hili holi, hili holi. Hawa washirika wako hapa wana Mungu na wana hela. Wana hela wamtumikie Mungu. Wanunue sehemu nyingine ya parking na sehemu nyingine ya mkutano. Hawa washirika wa hapa. Ili liwanja lote ligeuke holi. Kwa sababu gani? Maombi huwa yanamuokoa mtu, anakuja hata bila kutaka, kwa wakati wake na saa yake anayovutwa na Bwana. Biblia inasema Yesu akiinuliwa anawavuta watu. Hawavuti watu saa 10, anavuta asubuhi, anavuta Jumatano, anavuta Jumanne, anavuta Alhamisi, anavuta kila siku. Kinachotakiwa, moto wa Bwana uliteke anga, uteke mji, uteke mipaka, lango liwe wazi, injili saa yote mtu anaingia.
Amen. Amen. Amen.
Sasa hawa watu walipokwenda, wakaenda kwa ujinga wao, wakasema enyi miungu tunakuja. Wakiongozwa na wale makuhani wa shetani wanaitwa waganga. Sisi tunaomba uchawi, tunaomba ulinzi, tunaomba mvua. Miungu inasema tunawapa hivyo, lakini tunataka mataira kwenu, tunataka mimba ziharibike kwenu, tunataka vichaa kwenu, Tunataka mauti kwenu, tunataka haya kwenu, tunataka ujinga kwenu, tunataka umaskini mwingine kwenu. Wakachukua vitu vichache vya uongo, wakabebeshwa mzigo mkubwa walioshindwa kutoa. Ila Yesu akasema, Abiudi, nakupa ufunuo, nenda ukapambane na haya madude kwa jina la Yesu, watu watoke. Hivyo na habari, kuna mamiungu mengine ndio wanaokataa watu kuolewa. Nasema huku mapatano yetu hakuna mtu kuolewa. Huku mapatano yetu ukipata hakuna mtu kupata kazi humu. Ndio haya madude yanatoka. Huku mapatano yetu walevi, walevi humu, zinaa humu. Kwa sababu kibiblia kuna makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza, andika, watu waliouzwa. Kundi la pili, watu walioibiwa. Watu walioibiwa wanapatikana katika Yeremia 42 mstari wa 22. Soma. Hapo ndo kundi la pili linapatikana la watu walioibiwa. Lakini kundi la kwanza ni ile wa Korinto wa kwanza 7 mstari wa 23. Kuna watu wengine, Isaya 42 mstari wa 22. Kuna watu wengine ambao wao wameibiwa, wengine waliuzwa.
Isaya 42:22.
Yes.
Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa.
Mama, ulikuwa unataka kifungu gani? Cha Wakorinto wa kwanza 7. Ah, umeshaandika? Maana nimeona kama bado unielewi.
7:23.
Hawa soma Isaya.
Isaya 42 20 ngapi mzee? 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa,
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa, waliotekwa,
waliotekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, walikuwa mawindo, wala hapana okoaye, wamekuwa wateka, wala hapana asemaye rudisha. Hebu sema kuna waliouzwa.
Na waliouzwa,
Sema sasa, sema kuna waliouzwa.
na waliouzwa.
Waliouzwa ndio wale ambao tunapelekwa bila hiari yetu na watu, tunakabidhiwa kwa mashetani, tunatajwa kama ukoo mzima, tunatajwa kama familia nzima. Mtu hujawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, mwingine anakwenda na kuwakilisha. Yaani kuna watu wajinga kabisa. My friend. Unaweza kuwa uko hapa, kumbe uko hapa, kumbe jina lako liko kwa mganga. Alafu limewekwa kwenye kibuyu, limefungwa. Watu wanakwenda wanakupeleka, wanakuuza. Wanasema sisi tumeshaamua, sisi na ukoo wetu. Na ukoo wenu kina nani? Tumeshaamua tutakuabudu ewe Kalumazira. Tutakuabudu ewe na kina nani? Na kina Abidi ambao hawajazaliwa. Watoto wanazaliwa wakiwa wameuzwa. 2 mara 2 laki. Hakuna vitu vinavyoenda. Kumbe kuna maroho yanadai. Yanadai kwa nyuma. Lakini kuna watu walioibiwa. Wao ni nguvu za giza zimewavamia, zikachukua maamuzi yao, zikachukua akili zao, zikawafunga. Ngoja nikupe pointi sasa hizi tatu alafu ujue au nne. Kwa nini wana wa Israeli walikuwa wanapenda sana kuabudu miungu mingine? Hebu andika hiyo. Kwa nini wana wa Israeli walikuwa wanapenda kuabudu miungu mingine? Kwa nini wana wa Israeli walikuwa wanapenda kuabudu miungu mingine? Namba moja, walikuwa wanavutiwa na miungu mingi. Walikuwa wanavutiwa na miungu mingi. Wana wa Israeli nao walikuwa wajinga wale, naye Mungu awasamehe yake. Yaani mataifa mengine yalikuwa yenyewe hayana Mungu. Ila point ya pili nitakupa nzuri sana. Yale mataifa yalikuwa na Mungu anayehusika na mambo ya uzazi, Anayehusika na mambo ya baraka, mvua, anayehusika na mambo ya vita. Kwa hiyo wakawa wanajiona kama wapweke kumwabudu Mungu mmoja tu. Wakawa wanavutiwa vutiwa kwamba na wao tamani kuwa na Mungu huyu, wawe na Mungu huyu. Ndio maana Musa akichelewa milimani akishuka anashakutana na ndama. Yaani walikuwa hawavutiwi na Mungu mmoja. Hata leo ndani humu na humu kuna watu hawajavutiwa bado na Mungu huyu tunayemwabudu. Mara wako kanisani, mara kwa waganga, mara hivi. Ni ile ile tabia ya wana wa Israeli. Wanaenda kwa siri kwenye ibada zao za matambiko za kila mwaka. Hawariziki na Yesu huyu. Mgeukie jirani yako mwambie rizika na Yesu huyu. Mwambie sisi tuna Mungu mmoja. Namba mbili. Namba mbili, kwa nini? Kwa sababu miungu ile mingine haikuhitaji utii kama Mungu wa Israeli anautaka. Haikuhitaji utii na masharti kama Mungu wa Israeli anavyoyataka. Manake utaendeka pale mbele, Mungu wa Israeli alikuwa anataka uadilifu wa hali ya juu ambao wana wa Israeli na wao walikuwa wanamvumilia. Takuhubiria hapo hiyo point. Hebu sema miungu ile mingine haikuhitaji utii kama wa Mungu wa Israeli,
Haikuhitaji utii kama Mungu wa Israeli,
wala uadilifu wa kiwango cha juu kama Mungu wa Israeli.
wala uadilifu wa kiwango cha juu kama Mungu wa Israeli.
Ehe, haleluya. Sikiliza sasa, nitazame usoni. Haleluya. Nampenda Yesu wa Galilaya, amefanya makuu moyoni mwangu. Nampenda Yesu, nampenda Yesu wa Galilaya, amefanya makuu moyoni mwangu.
Wa Galilaya kubwa moyoni mwangu, penda Yesu wa Galilaya
Nampenda Yesu, nampenda Yesu wa Galilaya, amefanya makuu moyoni mwangu.
kubwa moyoni mwangu,
Nampenda tena, nampenda Yesu wa Galilaya, amefanya makuu moyoni mwangu.
Yesu wa Galilaya kubwa moyoni mwangu.
Mungu wa Israeli anasema ukikutwa unazini unapigwa mawe mpaka ufe. Miungu ya wapagani wanaabudu kwa wanakunywa pombe, wanaabudu kwa wanafanya zinaa, wanaabudu kuni wakorofi, huku ukisema uongo kosa la jinai. Hata leo hii tuna watu makanisani ambao bado wameshindwa kuchukua uadilifu wa Mungu wa mbinguni kwa kiwango kinachotakiwa. Wanataka kuhubiri, wanataka kusali, kuhubiri, kuishi kwa uhuru. Nataka niwaambie, Mungu wa huku anahitaji uadilifu, anahitaji utii, anahitaji heshima, anahitaji adabu. Mungu wa huku anahitaji mavazi ya heshima. Mungu wa huku anahitaji usafi wa moyo.
Amen.
Mungu wa huku hana uruo mnaotaka.
Amina.
Mungu wa huku, simuona kanisa sasa hivi limeshaharibika, limeshaingia katika miungu mingine. Ndio unaona mabinti sasa hizi wameshajaa, makanisa yanazidi kuongezeka na wanaotumia neema vibaya. Eti wanaimba na vitaiti eti na visketi vifupi vifupi eti praise team. Hayo ni Mungu wa wapagani. Mungu wangu anataka sketi za heshima, blausi za heshima, suruali za heshima, usafi wa moyo.
Amen. Amen. Amen.
Hahitaji rushwa, hahitaji uongo, hahitaji zinaa.
Amen. Amen. Amen.
Mbona mnaabudu na zinaa? Mbona mnaabudu na uongo? Mbona mnaabudu kuna kula rushwa? Hiyo ni miungu yenu mipya ya siku hizi. Rokete heshima ikata iko yama. Wakawa wanaabudu, wanapata tabu, wanaona wenzao wanakunywa pombe, wanaenda kuabudu kwa wanazini. Wana Israeli wakawa wanatamania. Mungu anasema mimi ni mzuri, hizi sheria zangu haziko kwa ajili ya kuwatesa, ziko kwa ajili ya baraka. Namba tatu, kwa nini hata yenyewe waliona inafanya miujiza? Namba tatu, kwa nini walikuwa wanaipenda? Hata yenyewe waliona wanafanya miujiza. Na ndio maana wewe unatakiwa hapa uwe na Mungu, Mungu wako awe mkubwa.
Awe mkubwa sana, awe mkubwa, na ndivyo alivyo. Huwezi kuwatisha wapagani kwa vitu hivyo wanavyovifanya. Vitu vyao vinatakiwa viwe vikubwa kuliko vya kwao. Oh, haleluya!
Amen.
Sikiliza, hebu sema na wakwao wanafanya miujiza.
Na kwao wanafanya,
Sema kwa nguvu, sema na wakwao wanafanya miujiza.
na wakwao wanafanya
Sema wakwetu ni baba lao.
baba lao.
Nyinyi mnasemaje hivyo? Mbona mnasema kama vile na nyinyi mnaabudu sanamu? Hebu sema wakwao wanafanya miujiza, lakini wakwetu ni baba lao.
Wakwao wanafanya baba lao.
Miujiza yake ni ya ukweli, sio ya mazingaombo. Ya kwao ni feki. Tunamfuata Yesu. Sema tunamfuata Yesu leo, mwenye miujiza ya kweli.
Tunafuata Yesu leo. Amen.
Musa alipokwenda kuwatoa wana wa Israeli ili aonyeshe kwamba Mungu wake ana uwezo, ishara mojawapo ilikuwa Musa ni kurusha fimbo yake igeuke nyoka.
Amen.
Musa akafika akasema, nimetumwa na Mungu na ushahidi ni huu. Farao akarusha fimbo ikageuka nyoka. Farao akasema, hata huku mimi niliko haya mambo yanafanyika. Akaita waganga wake wakasema, Farao usimfuate Musa, na wakarusha pata. Ai! Anadhani Mungu wetu ni Mungu kama wao. Likajitanua linyoka la Musa, wa lilipojitanua likaanza kula moja moja, ngamata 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 ngamata, likashiba.
Amen. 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 Amen.
Lazima miujiza yao iliwe mwaka huu, lazima miujiza yao iadishwe mwaka huu. Miujiza ya mitume na manabii wa uongo, miujiza ya wachawi na washirikina, miujiza ya waganga na waongo.
Amen.
Lazima Yesu atokee sasa. Ni saa ya kumeza miujiza yao na kusimama na kusimama na miujiza ya kweli na wokovu wa kweli na matendo ya baraka.
Hallelujah.
Hiyo mayakatoshite. Hey! Dizeli moja liwacho. Ngoja mwambie jirani yako jipange. Mwambie ushindi haupatikani bila kupambana. Mwambie ukizubaa wanakumeza. Dizeli moja liliibiwa pale Dar es Salaam. Dizeli inayosimamia ibada za miungu na misimu likaibiwa. Likawaambia vijana, vijana rudisheni kitu changu. Vijana wanajibaraguza. Vijana rudisheni, vijana. Mzee aliushika mti kama huu, aliushika hivi. Alivyoshika ulikauka pale pale. Vijana wakasema, mzee isiwe tabu. Vitu vyako hivi hapa. Nenda. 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 Lakini naweza kawa ule mti unaendelea kuwa mbichi tu, ila ni machawi yaligeuka. Lakini Mungu wetu akikausha mti kweli, Yesu kesho asubuhi unakuta umekauka. Yesu ni wa maajabu.
Amina.
Nataka nikwambie, hata kama walikutisha, hata kama walikupa vitu vya uongo, walikudanganya, yuko Yesu mwenye vitu vya kweli, visivyo na majuto, visivyo na unafiki, visivyo na hila, visivyo na masharti magumu. Neema ya Kristo ikufunike. Haleluya.
Amina.
Simama usogee mbele nikwambie jinsi ya kutoka hapa kwenye miungu. Ukiwa umesogea kama jana, sogea tu mtu wa Mungu. Shindwa. Njoo Yesu usiyeshindwa. Ingia kwenye vitu huko katikati humo. Au kama unaweza kuvikunja haraka, vikunje fasta. Haraka sana mara moja hivyo viti hapo katikati. Watu wajae hapa. Niwaombe kwa karibu hapa huku nikiwaona, nitangaze habari ya wokovu juu yao. Ulisema imekwisha. Njoo Yesu uitoe gonjwa. Kwaya ya Sayuni, saidia vitu. Kwaya ya Sayuni, saidia vitu. Baba mama hawapo tangu walipofariki, sijapata amani. Sora makaya tulizoea kuwa nao tukinyonya upendo wao. Sasa Yesu, sasa
Yesu.